Jinsi ya kutoa nuksi na mikosi ya mabalaa ya kila namna. Tumia mti huu wa mtulatula au mndulele, wengine huuita nyanyapori na wengine huuita mtungu wa adui au mtunguja. Karibu katika somo letu la leo. Leo nimewaletea somo la kutoa nuksi na mikosi, mabalaa mbalimbali. Naomba usikilize kwa makini ili upate faida hizi. Kwa wale ambao mambo yao hayaendi, hawafanikiwi kwa kila jambo, utakuta mtu anajituma ila mafanikio hakuna. Kila anachofanya kinaharibika au akipata pesa hazikai. Matatizo mengi nayo hujitokeza kwa wakati huo na kujikuta pesa zake zote hutumika katika kutatua shida zilizojitokeza kwa wakati huo. Hilo ni tatizo, ila tu bado hujastuka, unaona kawaida. Kumbe kuna nguvu zinazopambana kukurudisha nyuma kwa kila hali bila kufahamu, unarizika na hali hiyo. Wengine wameajiriwa lakini hakuna maelewano mazuri na bosi pamoja na wafanyakazi wenzio, lakini wengine mara anajikuta tu anaacha kazi, baada ya muda anajutia uamuzi alioufanya. Tena wengine wakipata kazi tu wanaanza kuichukia ile kazi wenyewe bila sababu na hatimaye kuiacha. Wewe pia upo na tatizo kubwa sana bila wewe mwenyewe kujifahamu. Jitibu tatizo lako, bila hivyo hautaendelea kimaisha. Wengine kila akipata mpenzi anaachwa, anajisikia vibaya au kujihisi labda na mapungufu fulani, ndio maana anaachwa na kila mwanaume. Kumbe mwili wako una matatizo ambayo ndiyo yanapelekea mambo yote hayo kutokea, na wewe umekaa tu bila kujipambania. Jitibu hilo tatizo, bila hivyo hutachezewa hadi uzee utakufika bila kuonja ndoa. Pia kuna watu wanafanya biashara bila mafanikio, wakati wengine biashara hiyo hiyo kama anayofanya yeye wanafanikiwa. Wewe hupati wateja, hupati faida, kila siku hasara tu. Yani unafanya biashara kwa kuwa watu wamekuzoea ukiwa unafanya biashara hiyo. Hivyo unaenda katika biashara yako kama kuzuga tu, ila hupati kikubwa kama watu wanavyozania. Sasa hapo utakuta chuma uleto na kuchukulia pesa zako, na pia wewe mwenyewe una nuksi na mikosi kibao. Unategemea biashara yako itaenda vizuri kama unavyotaka wewe? Mwingine ndoa yake haina amani na furaha. Yaani ukiwa mbali mkeo anakumisi, ila ukirudi nyumbani ni kelele mtindo mmoja. Na wewe pia ukiwa nje na kwako unamisi mkeo, ila ukirudi unaona kama unaingia jeshini. Hapo kuna jambo limefanyika dhidi yenu, musiweze kudumu kwenye ndoa yenu au mahusiano yenu, na miili yenu haipo vizuri. Pia mna nuksi na mikosi, mabalaa yamewaandama. Sasa jinsi ya kutumia dawa hii ili ujisaidie na ujikinge na mabalaa yote hayo, fanya hivi. Tafuta sehemu yoyote ulipouona mti huu, fika hadi hapo ulipo mti huu, chimba mizizi yake. Pia tafuta mti wa kivumbasi kidogo, chemsha pamoja na mizizi ya mti huu, kisha utaoga asubuhi na jioni kwa siku 7. Angalizo, usiende kwenye mti huu ukiwa upo kwenye siku zako, wala usiende kwenye mti huu ukiwa umelewa, na wala usiende kwenye mti huu ukiwa na hirizi ya aina yoyote ile. Ukizingatia haya niliyokuelekeza na ukayafanya kama inavyotakiwa, hakika utasaidika katika mambo yako, na yote niliyoyasema hapa utapata mafanikio na maendeleo pia. Basi ni kuombe tu subscribe kisha uguse alama kengele ili uweze kupata video zetu kila wakati tunapopakia. Asanteni, niwatakie usikivu mwema vipindi vinavyokuja. Bye bye.